Kama kila mmoja anavyofahamu, utajiri hauji hivi hivi. Utajiri una njia zake za kupita. Utajiri huweza kupatikana kwa njia ya kurithi. Utajiri huweza kupatikana kwa njia ya kupambana wewe mwenyewe, kufanya kazi kwa bidii, na pia bahati huleta utajiri pia. Wengi wamepata pesa ama mali nyingi kwa sababu tu wana bahati na vitu vingine kama hivyo. Zama hizi utajiri umekuwa ni kitu kisichotabirika zaidi. Leo nakuletea orodha ya makabila ambayo ni tajiri zaidi nchini Tanzania. Katika orodha hii nitakutajia 10 tu, lakini si kwamba wengine sio matajiri, lakini nitakutajia makabila ambayo ni maarufu zaidi kwa kumiliki mali na vitu vingine ambavyo ni vya thamani zaidi. Namba 1 ni Wachaga, ambao Wachaga wenyewe wanapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama kila mmoja anavyofahamu, wakina Mangi kule wanaenda kuhesabiwa mwezi wa 12, lakini kama nilivyokuambia hapo awali kuna vyanzo vingi vya utajiri, lakini Wachaga wenyewe wamebezi sana kwenye biashara, kilimo cha kahawa, masuala ya kielimu, kwamba mtu anaweza akasoma, yeye akaenda akaajiriwa, akapata kazi nzuri, lakini pia ujasiriamali, inamaanisha biashara ndogo ndogo na uwekezaji ndani na nje ya Tanzania. Kwa hivyo hivyo ndo vyanzo vya mapato vya Wachaga na vinawafanya kuwa ranki namba 1 kwenye watu wenye utajiri kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetolewa. Lakini namba 2 wanashikilia Wahindi, watu wenye asili ya Asia ama Asia. Hao wanapatikana Dar es Salaam, Arusha, Mwanza pamoja na Zanzibar. Wahindi kama unafuatilia sana ni watu ambao wanawekeza sana kwenye masuala ya kilimo, biashara sana sana pia zinawasaidia sana kuweza kupata fedha nyingi ambazo wanawekeza zaidi. Lakini ukiachana na hizo, wanafanya biashara kubwa, viwanda, benki na uwekezaji katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba mtu anayejiwekeza kwenye sehemu hizo anakuwa na mzigo mrefu, kama ambavyo tunaona ndugu zetu Wahindi wanajiwekeza kwenye masuala ya sheli, wanajiwekeza kwenye masuala ya kutengeneza products mbalimbali kwenye viwanda na nini. Tunaona kama watu wenye asili ya Asia kama kina Mohamed Dewji ni watu ambao wana kina Rostam Aziz, yani ni watu ambao wanajiwekeza sana kwenye masuala ya viwanda pamoja na uzalishaji wa products mbalimbali. Lakini namba 3 wapo Wakinga. Hao washikaji bwana wanapatikana mkoa wa Njombe. Njombe kule kwenye baridi sana. Lakini chanzo cha utajiri wao ni biashara, kilimo cha chai na mazao ya chakula vile. Mazao ya chakula kama vile mahindi, lakini pia na uwekezaji wa ndani. Hawa huwa sio sana. Hawa ndio akina Fred Vunjabei kama unafahamu uzuri kwamba kila tajiri, kila kabila kuna mwakilishi wake kwenye hayo masuala. Wachaga alikuwepo Mheshimiwa Reginald Mengi marehemu, lakini au Wahindi yupo Mohamed Dewji, yupo Rostam Aziz, kuna wengine wengi, lakini Wakinga tunamtolea mfano Fred Vunjabei. Kwa hiyo biashara, kilimo cha chai na mazao ya chakula na uwekezaji wa ndani ndo unaweza. Usijai kusikia Mkinga na kiwanda South Africa, lakini wapo wanafanya kazi sana Kariakoo, Dar es Salaam pamoja na mikoani na sehemu nyingine mbalimbali. Wana zaidi deal zaidi na uwekezaji wa ndani. Kwa hiyo hao wanashika namba 3 kwenye rank ambazo nakutajia hapa. Lakini namba 4 wapo Wasukuma. Bwana Wasukuma huwezi kuwakosa kwenye, unaweza ukasema kwamba kwenye watu ambao wanajituma sana huwezi ukakosa. Ni watu ambao wanapambana sana na wana spirit ya kuweza kutafuta maisha yao binafsi. Kwa hiyo hao washikaji bwana wanapatikana Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Tabora. Chanzo cha utajiri wao ni ufugaji wa ng'ombe kwa wingi, wanafuga ng'ombe wengi, madini pamoja na biashara ya mazao kama vile pamba. Kwa hiyo hawajatajwa kama wawekezaji wa masuala ya international business, lakini wanawekeza sana kwenye kufuga ng'ombe wengi, lakini pia Kwenye madini pia wanajishughulisha sana na madini, lakini biashara na mazao kama pamba, lakini wanapatikana Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Tabora. Namba 5 bwana, wapo Wahaya. Wahaya wanasifika sana kwenye masuala ya elimu, yani wasomi sana. Wakina Profesa Anna Tibaijuka, yani ni watu ambao ni icons, unaweza ukasema watu ambao wanapenda sana kuonekana kwenye kwamba nacho, yani hivyo yani. Kwa hiyo naweza nikamtolea mfano mwanadada kama Nifa. Nifa Outfit ni mtu ambaye yani she's not rich, lakini anajaribu kuwa kwenye spotlight za watu ambao wanapambana sana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutolea mfano, kama wewe unamfahamu Nifa utaweza kupata picha haya. Kama unamfahamu Profesa Anna Tibaijuka utaweza kupata kitu ambacho nakizungumzia hapa. Kwa hiyo wao wanapatikana mkoa wa Kagera zaidi ya haya. Napenda sana ndizi. Bukoba, ndizi za Bukoba na nini, unajua chanzo chao wenyewe pia ni kilimo, pia wanalima kahawa, wana elimu, watu wana ma PhD manini, wana ma lecturer kwenye vyuo vikubwa, wana lead nafasi mbalimbali kubwa kama hao kina Profesa Anna Tibaijuka. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini pia wanawekeza katika sekta mbalimbali, ni wawekezaji pia, wanafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo hivyo yani Wahaya ni watu wa aina hiyo kama umepata fahamu. Lakini namba 6 wapo Wanyakyusa. Wanyakyusa bwana wanapatikana mkoa wa Mbeya. Wale wenzetu wakina Mwanini, Mwakipesile, Mwaipaja, Mwanani, hawa ni Wanyakyusa. Kwa hiyo wapo pia katika hawako nyuma kwenye listi hii, wametajwa. Kwa hiyo chanzo cha utajiri wa hawa washikaji ni kilimo cha mpunga. Wanalima sana mpunga, wanalima ndizi, wanafanya pia biashara za hapa na pale, kubwa na ndogo ndogo, lakini pia uwekezaji wa kimataifa. Yaani wanawekeza uwekezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hao ndio Wanyakyusa wameshikilia namba 6. Namba 7 wapo Wapare. Wapare nao kila sehemu. Kwa hiyo hao wenyewe Wapare wanapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Same pamoja na Mwanga. Chanzo cha utajiri wao ni biashara, elimu na uwekezaji kwenye masuala ya kilimo na sekta ya fedha. Kuwa wanalima wenyewe, sekta ya fedha pia wapo vizuri. Wanafanya uwekezaji na vitu vingine kama hivyo. Na ni kweli Wapare wapo kwenye biashara na nini, wanapiga kazi, wanasoma sana pia, wanawekeza sana pia. Kwa unaweza ukaona ni kitu cha kweli kabisa ambacho kinazungumzwa hapa. Nafasi ya 8 wako watu wanaitwa Waha. Hawa washikaji bwana sasa hivi wamekuja kwenye sport sana. Hii miaka ya karibuni wamekuwa wamelidi sana masoko mbalimbali kwenye masuala ya maduka na vitu vingine katika miji mbalimbali. Huwezi kumkosa Muha. Yaani huenda nenda sehemu yoyote huwezi ukamkosa Muha. Utaenda Morogoro, utaenda Dar es Salaam, na wanakuja kwa kasi sana, watakuja kuwapikwa hata Wakinga kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo hivyo yani watu wa 9 ni Wamasai, wanapatikana Arusha, Manyara pamoja na sehemu mbalimbali za nchini Kenya. Lakini chanzo cha utajiri wao ni ng'ombe kwa wingi, biashara ya mazao, mifugo pamoja na utalii. Hao ndo Wamasai. Unaweza ukaona kwa sababu sehemu nyingi ambazo umezunguka umewaona kwamba wanaendelea kuretain ile culture yao ambayo wameanza nao toka wanazaliwa, toka vijijini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wanadumisha sana utamaduni, kwa ndio maana wanapata spotlight kubwa sana kwenye masuala ya utalii. Watu wa 10 ni Wakurya. Wakurya bwana wanapatikana mkoa wa Mara sana sana huko Mara, lakini chanzo cha utajiri wao ni biashara, ufugaji, madini, uhamiaji wa kibiashara kwenda mijini, yani wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine kwa sababu ya kutafuta maisha, kwa sababu ya biashara. Kwa hiyo unaweza ukaona ni watu ambao ni wapambanaji, ni watu wenye nguvu, watu wenye kauli sana, hata katika nyadhifa mbalimbali pia wapo, lakini sana sana ni biashara, ufugaji, madini, uhamiaji wa kibiashara kwenda mijini. Kwa hiyo hao ndio Wakurya, na hiyo ndio top 10 yetu ya siku ya leo. Lakini kama la kwako halipo pia ni sawa, inaweza ikawa sawa au sio sawa, lakini kila kabila ina mchango wake katika maendeleo ya sehemu fulani. Kwa hiyo hakuna kila mtu anaweza kuwa na fedha, anaweza kufanya hivi, na sio kwamba hawapo, wapo, lakini most ni hawa ambao tumewataja sasa hivi. Kwa hiyo kila kabila lina mchango wake katika uchumi wa taifa la Tanzania kupitia sekta tofauti. Lakini kwa ujumla biashara, kilimo pamoja na uwekezaji ndio vyanzo vikuu ambavyo ni utajiri ambao unazungumziwa hapa. Kwa hiyo usiache ku subscribe. Hii ni NTV, alafu niambie kabila lako lipo namba ngapi?